Huwezi ukaanza kuongea kwenye simu na mtu ambaye sio mwanamke wako muda mrefu. Unataka muongee nini? Yaani kuna dhambi ni za kuzikimbia. Nikishaona hapa natamani, naondoka. Siwezi eti nikasema demu anitembelee ghetto, mimi niko peke yangu, nataka nini? Kwa hiyo huko ni kuenda sehemu aliyopo shetani.
Kwa hiyo wewe yeye yupo Mbeya, wewe upo hapa. Unaweza kwenda vipi afu mvua mvua zinanyesha hizi?
Sasa hilo jambo ndo maana kwa wewe mtu wa kimataifa kidogo mdogo wangu.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Lakini mimi napenda anavyotamka jina lake. Unajua jina lake anatamka vizuri sana.
Yeah. Bwana, mimi kwa majina naitwa MC Eliud Samueli, mtumishi wa Mungu kutoka Mbeya pale. Yeah, tuko hapa tuna enjoy. Bwana ametuinua. Amina.
Bwana, tumeona mashamba mashamba yale mmepeana mahela nini baba. Watu wanajiuliza, je, tunataka tuone hati basi. Watu hati zipo wapi? Hati zipo wapi?
Nafikiri hati zipo. Kama mtu ni mfuatiliaji nafikiri aliona kwenye peji zetu, hata ukiingia mimi kwenye peji yangu ka scroll pale utaikuta.
Watu wanakuambia fake zile eti fake, tunataka OGs.
Wewe, mimi ni Mnyakyusa wewe, nimetoka Mbeya huko. Yaani niliibiwaga zamani sana. Mimi niko makini sana na siwezi mimi kukubali kuact kwenye TV hiyo, kwa sababu mwisho wa siku ndo hivi mnaniuliza mimi. Hamuwaulizi tena Chekatu wala hamuwaulizi tena Wasafi, mnanioji mimi. Kwa kama nilidanganya siwezi kubaki mimi kwenye kifungo ambacho hakinihusu. Tuliambiwa ardhi, tumepewa ardhi na ipo Kigamboni pale mtaa wa nini? Golani. Kiwanja changu kiko pale kinaendelea vizuri, kinaendelea kunyunyuziwa mvua kwa wakati huu. Kwa nafikiri mwakani Mungu akiruhusu tunaanza kujenga. Ni pangu penye ardhi yangu, nilienda nilikanyaga na nikapabariki. Kwa hiyo hakuna wa kunidhulumu, hakuna wa kufanya nini, ni mali yangu, ni haki yangu kabisa, ardhi ninayo.
Kuna jina umepewa bwana, unaitwa Mwaisa. Hili mbona jamaa anaitwa Mwaisa?
Ni Mwaisa ni nani, ni fulani ya Kinyakyusa ile, kwamba Mwaisa kama vile jamaa yangu rafiki Mwaisa fulani vile, lakini mimi ni jina langu kabisa, nafikiri ni MC Eliud Samuel, ya mtumishi wa Mungu, that's it. Lakini hilo Mwaisa, yani sisi Wanyakyusa, yani Mwaisa ni kama vile nyewe huko unasema ni aje mwana, yani vile ni sisi Mwaisa, yani mwamba fulani ambaye tu anafanya mbanga zake, ni unyama sana, yani anafanya vitu vyake tu fulani. Kwa hiyo yani Mnyakyusa yoyote ni Mwaisa, yani hata wewe hapa ndo maana hapa penyewe tupo hapa ndo pa Mwaisa mwenyewe foundation yake. Hapa ndo brand zake, kila kitu cha Mwaisa kiko hapa. Kwa hiyo umwaisa ni ule tu Unyakyusa fulani hivi, unyama wenyewe wanasema vijana. Kwa hiyo ndo maana kila mtu ambaye yani anafight, mtu yote tu anaweza kuwa Mwaisa, ili mradi tu awe anafanya vitu positive. Yeah.
Ushakutana na Diamond tayari? Siku ya kwanza, yani mniambie nilivyokuwa ni face to face na Diamond.
Simba. Kwanza inakuwa kama yani unajua kitu ukiwa una wish siku moja nikikutana nacho, afu kikutana nacho unapigwa kama shock fulani hivi. Sasa akili yako muda wote inakuwa inawaza hivi, huyu ni yeye ni au sio yeye huyu? Wewe Diamond huyu watu wanamsema, mimi nakutaneje na Diamond? Watu tunavyoona kwenye video wanalia, wanazuiwa. Sisi leo hivi face to face tumetulia na bosi ofisini, anatujenga, anatupa mawaidha. Kwa muda mrefu unajikuta unautumia kujiuliza huyu ni yeye au sio yeye, alafu anasema okay, tumemaliza basi, asanteni, tupige picha. Kwa hiyo unaondoka, afu ndo unagundua wewe alikuwa ni yeye mwanangu. Kwa hiyo ile first feeling nafikiri ilikuwa tu ni kusema kweli wakati wa Mungu ni sahihi. Yaani kuna atakukutanisha na watu wakuu ambao wewe hukutarajia. Labda ningefanya hata kitu kingine chochote isingekuwa kukutana na Diamond labda rahisi. Ilibidi labda nipite huko ili nikutane. Kwa hiyo ndio maana mimi namshukuru Mungu kwamba yani kuna kitu kinaweza kikaja afu kikafungua milango ya vitu vingi. Kwa hiyo ilikuwa kwetu ni kama vijana, yule ni kijana ambaye ana haso, amepambana, ni mfano wa kuigwa. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kukutana naye afu anakushauri baadhi ya vitu hata viwili vitatu kwa dakika chache, unavibeba unaenda navyo, kwa sababu yani alichokuwa anatuambia ndicho hicho hicho ambacho tumekiona kwa vijana wengi. Anakuambia nidhamu, kazana, kipaji pekee hakitoshi, unatakiwa uongeze juhudi pia. Yani unaona kabisa, yani anakupa kabisa mpango, inabidi kupambana, kuna vitu vingine inabidi uforce sana. Yani vinaweza vikawa vyako ila inabidi uongeze nguvu. So ilikuwa moment fulani kali sana. Alafu zeni Kila mtu aliyokuwemo mule, kila mtu alisema wanangu wote wale wameweka DP ya Diamond na walisema hawatatoa kamwe mpaka wapige picha nyingine tena na Diamond. Sisi kama Cheka Tu pale pia ni ofisini kwetu. Sijui kina Dida, Mbaba, kina Baba Levo wafanyakazi wenzangu tuko nao pale Wasafi.
Wasafi.
Ya.
Una hatari.
Na ni mambo ya Mungu haya. Mambo ya Mungu haya. Kwa hiyo unapita kule, mwisho wa siku unakaa nao pale. Kwa hiyo mkiulizwa vyeti, mimi napeleka joke zangu au wanaleta vyeti vyao. Hiyo ndo tofauti. Kwa hiyo mimi napeleka joke na kibali cha Bwana Yesu. Alafu nakaa nao ofisi moja. Habari za CBE, habari za UDSM, mlipiteje huko, poleni na mateso. Leo tuko ofisini sehemu moja. Unaona bwana, mambo ya Mungu yanafanya kazi.
Unaambia poleni na mateso.
Poleni na mateso nini, kupiga piga maalabi huko vyuoni, masapsapu nini. Sisi sapu ambazo tulikuwa tunapata mtaani ni za kulala na njaa tu, kama siku hela hauna. Lakini sasa hivi nao we are here.
Hivi kwa nini usingekuwa mchungaji umekuja kuwa comedian?
Hilo, yeah. Uchungaji sio kama udereva au ualimu kwamba unaenda kusomea tu kwa sababu unaweza, unalijua, unaweza, unafikiri unaweza kuendesha gari ukasema nikasomea ili nikilipata niliendeshe. Uchungaji ni something unapewa na Mungu. Haiji kwa hekima za mdomoni, inatakiwa ije kama mbegu moyoni mwako. Yaani mimi naweza nikawa naongea maybe watu wakasema ana hekima za kuwa mchungaji. Uchungaji brother ni kazi. Ni kazi moja yenye vita, mashambulizi. Mtu unamuombea leo, kesho anaenda kukusema vibaya mbele za watu. Just imagine unafunga kuomba kwa ajili ya watu wengine. Ile ni sacrificial, yani ni sadaka. Sadaka hapana, ni sadaka. Sadaka hicho ni kitu kingine. Ni sadaka kabisa ambayo unatoa wewe mwili wako, maisha yako yote kuwa chombo kitakatifu, kuongoza watu ambao wao watu usijeruhi mioyo yao. Uchungaji hautaki masengenyo, unataka siri, unataka uvumilivu, usiwe na njaa njaa, kwa sababu wachungaji wanapitia changamoto ambazo hawezi kuzisema mbele ya kanisa kwa sababu mtamuona na njaa. Mchungaji ujue hatakiwi, labda anawashinda, anafanya kazi ya Mungu, hana chakula, hawezi kuliomba kanisa. Kwa ile mimi njaa ya hivyo siko tayari nayo. Kwa kama hicho kitu Mungu anataka nitafanya kwa sababu, ila siwezi kufanya kwa sababu watu wanasema una uchungaji ndani yako. Kila mtu ana uchungaji, ni wewe tu kuamua kukaa kwenye wema, kwenye kujua kwamba natakiwa nilete positive impact kwenye jamii yangu. Sasa sio kitu cha kwamba mimi mbona vijana wanaweza kuwa, ndio maana mimi naheshimu sana wachungaji. Mimi hata nikikuta mtu anahubiri, as long as anamtaja Mungu, hata kama anaongea, yani anaongea kama kichaa, yani nikiona hanibariki sisemi chochote kwa sababu sijui Mungu anamtumia kwa namna gani. Naheshimu sana mtu anayesema yeye ni mchungaji. Nimebahatika kwa asilimia chache kujua changamoto wanazopitia wachungaji, nikasema Mungu, hawa watu wabariki. Ni kazi, ndo hao wanatuombea sisi.
Basi tena.
Sasa wewe unaweza kuomba kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo usije ukatamani ukasema wachungaji wanaishi vizuri. Bro, ukiona mchungaji anaishi vizuri, ulizia miaka 10 yake nyuma alikuwa anaishi vipi, ndo utakuwa sasa pale ndo wewe uko tayari kukaa miaka 10 una chochote, uko tayari kukaa miaka 10 kwenye mateso, uko tayari kukaa miaka 10 kwenye dharau, ndo Mungu aje akuinue, kwa sababu Mungu hawezi kuweka chombo dhaifu kiongoze watu wengi. Sasa mimi niko tayari kwa kuzikabili changamoto kwa kutoka sasa hivi miaka zaidi ya 10 ili niweze kusimama mbele za watu nikasema sasa nimepikwa, naweza kuongoza watu, naweza kutatua changamoto za watu. Hicho sio kitu ambacho kiko kwenye mindset yangu cha kwamba natamani kuwa mchungaji. Ninachotamani mimi ni kusema wema wa Mungu kwa kila mtu ambaye nahisi anafaa kusikia habari hizi, kwa sababu mimi Mungu nimemuona na amenitendea vitu na vinaonekana. Unajua Mungu, nilimwambia Mungu sinibariki tu rohoni, nataka kuona vitu mwilini, na ndo kitu Mungu mimi anachonifanyia. So hivyo
Bwana alogundua kama wewe una talent au alokushawishi wewe bwana mwanangu wewe da. Unajua una kitu sana cha comedian, kwa comedian una kitu sana. Alikuwa ni nani afu ilikuwaje ni paka ukaona wewe ukasema bwana kweli mimi naweza yani.
ni kitu ambacho watu wanafikiri. Kuna watu ukiongea nao tu kidogo anachekesha, lakini haimaanishi kwamba wanaweza kuwa comedian. Lakini mimi hadi naenda kushiriki mashindano sikuwa najua kama comedy inataka hivi. Nilikuwa najua tu nitaenda nitachekesha kama ninavyoongeaga, lakini nimekutana na elimu ambayo kile ninachokifanya kinahitaji tu elimu, afu kikae kwenye mpangilio ndo kiitwe hiyo stand up comedy. Kwa hiyo nilienda kwa kumshirikisha mchungaji wangu, nilimpigia simu nikamwambia kuna kitu hiki kimeletwa na Wasafi kinaitwa hivi na hivi, inaitwa Cheka Tu, nataka nikashiriki. Akaniambia nenda katumie karama yako, Mungu amekupa, kashinde. Na ndo kilichotokea, now I'm here. Kwa hiyo mimi siwezi kusema Labda sijui nani aligundua au fulani alisema nini. Ni kitu tu Mungu nafikiri aliweka, alafu alitaka wakati huu kilete matokeo na ndo haya. Na kwa hicho tu kwangu mimi ni inatosha kumtukuza Mungu kwa kila wakati, yani ukuu wake kusema kila nitapopata nafasi, yani hiyo aniue, siwezi kuacha kusema Mungu kwa sababu aliko nilitoa na hadi nafika hapa ni neema zake tu. So Mungu ndo amefanya hivyo. No matter nilikuwa ni
Zile DM vipi zile DM zile?
zile DM nashukuru kwangu hazipo, zikija ni za kuuliza bwana tutakupataje wewe ni MC kwenye sherehe. Hicho ndo ninachomshukuru Mungu. Mimi nina mahusiano na mwanamke wangu yuko Mbeya. Naomba Mungu mwakani akinipa neema niweze kuoa kwa sababu na mwanamke wangu
Bye pa kwa tamu.
huu mwili ni hekalu la Bwana, halitakiwi kuchafuliwa. Kwa hiyo nitaoa mwanamke wangu na mahusiano mwakani na yani na Mungu hilo mjomba, mwakani kulala peke yako ni shida, alafu ndoto za kutisha zinakuja, wachawi wakijua uko peke yako unateseka sana.
Mwaka gani huo? Jomba.
Kwa hiyo inabidi nioe msaidizi wa kufanana naye.
Kwa sasa hivi kwa hiyo wewe yeye yupo Mbeya, wewe upo hapa. Unaweza kwenda vipi afu mvua mvua zinanyesha hizi?
Sasa hilo jambo ndo maana kwa wewe mtu wa kimataifa kidogo mdogo wangu inaweza kukusumbua, but najua ninachokifanya. Mimi ni kijana lakini
Unajicontrol vipi sasa hapo?
sasa hicho unacho kijua, yani hicho nakielewa unachokisema wewe, hakina ulazima, afu sio yani akikushindi kukiendo, ni wewe tu
Mwaisa. Hem tuambie sasa unakiendo vipi wewe?
Mimi ninachofanyaga, wanasema ukiwa mtu wa kufanya sana maombi unaua utu wako, yani unaua ule ubina. Yani mimi nikiwa niko kwenye maombi, mwili au sensi tena tamaa za kimwili, kwa sababu kinachoshinda tamaa za kimwili ni wewe kuwa katika utakatifu. Yani Mungu atakutoa, kwa sababu mawazo yanakuja kama kijana, yani kwamba aya mwanangu na aka kamvua, lakini ukikaa kwenye maombi ile sauti hutaisikia, utachokuwa unakisikia just pray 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 pray. Hivi vitu vinakuja bro.
Ukienda nyumbani huko inakuwaje yani utofauti wake wa zamani na sasa hivi?
Wengi walikuwa wanaona haya ni mashindano, nenda kajaribu. Kwa hiyo ninaporudi na nilifanikiwa kuwa kwenye position ambayo nipo, huwa najitahidi kuwaambia kwamba yani tafsiri ya mimi kufanikiwa katikati yenu ni kwamba kila kitu kinawezekana. Yani hakuna jambo zuri kama jamaa yako wa karibu akitoboa. Yani wewe ina maana kumbe mafanikio yapo. Hadi huyu ninayemfahamu ametoboa. Kwa hiyo mimi nikiendaga nyumbani na still mimi sibadilishi marafiki, ninao wanangu wale wale ili wajifunze kitu. Yani mimi niwe chachu kwao kwamba huyu si ndio Eliud tulikuwa tunakaa naye, leo hii Mungu amempa nafasi fulani, at least ameweza kufahamika. Lakini kwetu ni nini kinakuja? Kwamba okay bwana, wakati wa Mungu ni sahihi. Bwana tusiache, tuendelee kuamini kwenye tunachofanya. Hicho tu. Mimi nikiendaga nyumbani naona kama nimeenda kufanya motivation speaker, kuweka hamasa kwa vijana fulani kwamba okay oya mwanenu ndo nimerudi hapa. Afu hapa si ndo nilitoka hapa. Nilikuwa hivi, leo nimerudi niko hivi. Sijabadilika kitu, imebadilika tu status yangu kwamba lakini Eliud ni yule yule. Status ndo imekuwa nyingine. Kwa hiyo kwamba inawezekana. Leo niko mimi pale, kesho unaweza kuwa hata wewe. Endelea kufanya unachofanya. Hivyo yes.
Ila watu wanakuomba bwana, hela zikizidi bwana usinanilii, usipake vile vipodozi vile.
Yaani mimi zitazo yatao nichubua ni mazingira. Mimi nianze kununua mafuta ya 30 40 na nimechanganyikiwa. Baby Care inauzwa bei rahisi sana, 5,000 tu, mafuta yanakaa miezi miwili.
Mazingira ya data kuchubua.
Nianze kuhangaika mimi na nini? Da yenyewe ni kipodozi tosha, inang'alisha tu. Niko da nimetakata kama hivi. Kwa hiyo wataona bado mbona sijala hata Krismasi mbili bado. Na gari bado hapo sina. Kwa hiyo ya vitu vikubwa ndo kabisa sinakaa ndani, natembea nimekaa.
Na gari ikija ndo kabisa.
Kwa hiyo ule mnurulisho kuungua na jua kunapungua, kwa hiyo virutubisho vinajitengeneza, ngozi inajipanga kwenye mpangilio.
Wanasemaga maji mengi.
Sasa hizi unaweza kukuta hii ngozi kumbe ndio itakiwa iwe kwa ndani, iko nje inaungua. Kwa hiyo kuna namna fulani Mungu anavua ngozi ile ya nyoka kama nyoka, yani shida zinavyoisha na weupe nao na weusi nao unapungua ya.
Unajivua. Huku una ndoa unaisahau.
Na ndoa yani bwana we ndoa huwezi kusahau. Yani ndoa inakuja na ndoa yangu ya amani kabisa Mungu ameniandalia. Amina jamani, Mungu awabariki sana.
Mwezi wa ngapi vile?
Mwakani yani mwakani sitaki kuweka tarehe ila nataka mwakani before mwezi wa 8, yani hapa.
Mwakani tarehe ngapi? Birthday yako mwezi wa 7, mwezi wa 8 unaoa.
Yani hapa hapa Mungu afanye namna hapo hapo vifuatane fuatane ili kupunguza gharama.
Bwana sisi tumemaliza hivyo.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.
PTV Tanzania. PTV Tanzania.